Katika mwezi mmoja unaofuata tutaungana timu ya Wamanta waliokuwepo hapa, timu ya wawasilisha mada waliopo hapa, timu ya mkoa iliyoko hapa, timu ya wengine ambao hawako hapa lakini tunawasiliana nao na wako active kwenye mitandao ya kijamii huko, kutengeneza timu ambayo katika kipindi cha mwezi mmoja kwa pamoja tutakaa na kuandika andiko la azimio tunaolizungumzia. Hatutaki lichelewe, hatutaki moto wake ushuke. Tunataka by the time serikali inaanza kuzungumza kuhusu bajeti ya mwaka 2018-19, mapendekezo yetu ya kwenye azimio yanaanza kujadiliwa ndani ya bunge session inayofuata. Tunaomba sana viongozi wetu. Jana Mheshimiwa Jafo ametupa ujasiri mkubwa sana na ametupa nguvu kubwa sana, kwa sababu ametusaidia kuwaambia viongozi wapunguze urasimu, wapunguze ugumu wa kufikika, wapunguze umungu mtu aliyosema jana, lakini watengeneze mazingira rafiki ya kuwa sehemu ya hii society ya Tanzania. Sisi ndio tumewaajiri wale. Kwa hiyo pamoja na kuwaajiri wale, wawe rafiki zetu, watusikilize na mapendekezo yetu na mawazo yetu, kwa sababu haya mawazo hayajatokea hewani, yametokea kutokana na experiences ambazo tumezipitia sisi. Mikwamo tuliyokutana nayo sisi ndio imetutengenezea mawazo haya ambayo tunawasilisha kwao, wawe wepesi kuyapokea. Nampongeza sana meneja wa SIDO ambaye toka jana amekaa na amekuwa msikivu sana kiukweli, na amejibu vizuri sana hoja zote zilizokuwa, na tunampongeza yeye na viongozi wengine wote walikuwa hapo, lakini Tanzania nzima najua wanatutazama, viongozi wote wabebe vitu, sio kwa kuhisi tunawalaumu. Hatuwalaumu, mifumo wameikuta, mifumo wameikuta, sera nyingi tunazungumzia wamezikuta. Tuko pamoja kujaribu kuleta mabadiliko ili ifanye kazi kwetu wote pamoja. Kwa mimi naomba niwaombe ndugu zangu mnaonitazama, namshukuru Mwenyezi Mungu nimekuwa sehemu ya kuandika hiyo historia. Kwa mimi binafsi, Kagera ni mkoa unaotoka, naumia kuona uko nyuma sana kimaendeleo, kweli kabisa. Wazazi wangu wote wametoka hapa, na ukweli hii sio picha ambayo nataka kuiona. Nazunguka Tanzania nzima kuzungumza kuhusu fursa, alafu mkoa niliopo au niliotoka naona uko nyuma kama ulivyokuwa. Kwa hiyo naomba Wanakagera wenzangu, ili nalisema kwenu mnaonisikiliza, sisi ni kizazi kipya cha Kagera. Kizazi cha kwanza kikubwa kilisimama kwa niaba ya Watanzania kwa wapigania vita kule Uganda, Tukula, mpakani. Sisi tukawalinda nchi nzima ya Tanzania huko nyuma. Bahati mbaya sana hatujawa economic zone, tumekuwa security zone. Tumekuwa ni mkoa ambao unaangaliwa zaidi kama eneo la kulinda usalama na mipaka yetu. Haujatazama kama mkoa wa kuangalia fursa za kibiashara katika mipaka yetu. Tugeuze huu mtazamo, kwa sababu hakuna wa kuja kugeuza kama sio sisi wenyewe. Fursa za mpakani zitazamwe, zirudi, zitengenezewe ukubwa uliokuwepo, kwa sababu mkoa wa Kagera unapakana na nchi nne. Ni aibu Mwanza kuwa kuna wanazungumza biashara ya boda, Kagera haizungumzi biashara ya boda. Kwa naomba tubadilishe mtazamo. Barabara tunayo. Timu yetu ilikuja juzi, safari hapa mpaka Bunazi, wamekwenda mpaka Bunazi, wamekwenda mpaka Mtukula, wamerudi. Ni safari ya kawaida tu.